Leo tunasoma maulidi. Hao wazee tuliowasikia na tuliowaona wakisoma maulidi wameondoka na elimu zao, waliopata bahati ya kusoma wamesoma. Na sisi tunaoitwa leo mashea hapa tutaondoka. Miaka hiyo itafika, watakaokaa haitebu ni wewe ule kaa huko. Watu wa mantiki wanasema dawamul hali minal muhali, eh? Kitu kudumu katika sura moja ni katika vitu visivyowezekana. Sasa nikuulize we, ikifika zamu yako kukaa huku utatosha? Hawa waliopo washakufa, sasa zamu yako wewe haitebu wewe utatosha? Tutaweza kuyatetea maulidi? Nilisema mwaka mmoja, ngoja nirudie. Wale mabwana waliokaa Jobless wanapiga story, akapita mwanamke kawiva wiva kajaajaa. Mmoja alitazama, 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 akaona akashindwa, bora aseme. Alimwambia yule mwanamke, kifi ula min allahdhi muhjati bithaniyatin walmutlifu shay'a gharimuhu. We mwanamke simama na kuomba nilipe kwa mshtuko wa moyo ulioniumiza. Na kulipaje? Bithaniyati, rudi nikutazame mara ya pili. Habari ya kuniambia nirudi kwa mke wangu hapa hakuna. Walmutlifu shay'a gharimu, aliyoharibu kitu ndo anayelipa. Wewe ndio ulionivuruga, rudi nikuone tena. Habari ya kwenda kwa mke wangu hakuna. Wasoma maulidi, ifike wakati mkiulizwa mujibu wenyewe. Sio unamwita shendaki njoo nijibie. Kwani yeye ndo alosoma Allahumma salli, yeye ndo alomwambia Mungu mwanamke? Kwa sababu ukisema Allahumma salli, Mungu mwanamke ujue. Ukivuta tu maana yake umemwambia Mungu mwanamke. Sasa jibu mwenyewe. Hoja unazo? Mimi sitaki kugusa makosa. Mwaka juzi si mwaka jana nilisema kama amezingatiwa kheri, hajazingatiwa basi someni hivyo hivyo. Wala sina shida. Lakini napenda watu wasome, wajue unachokisoma ni nini. Na hata mtu akikugongea ukashtuka ujue hapa niliteleza hapa. Wasaba kullu sabbin lihububi nasimi swabahu, sio swibahu. Hiyo tarhimi shekhe, kuna takdimu ma haquhu taakhiri ni kasri hiyo. Asili yake ilikuwa wasaba swabahu. Umeona? Wasaba swabahu imeondoka ha utarhim. Pakavuma subhi yake. Wasaba swabahu ay swabahu, hiyo ni tarhim. Sio wasaba siba. Siba ni kitu gani? Kitu kingine. Sitaki kwenda huko. Siba ni kitu kingine. Wasaba kullu sabbin lihububi nasimi swabahu, asili yake nini? Swabahahu, asubhi yake. Lakini ukiambiwa utavimba, jambo sio lako. Wa kullu tayrin yatiru bijanahaihi, kila ndege upaa kwa mujibu wa ukubwa wa mbawa zake. Wewe kama ndege mdogo kama kwetu Rufiji tunamuita kisosi, usijaribu kuruka kama kipanga, utapasuka mbavu. Ishia hapo, ruka ruka hapo hapo, kule juu utapasuka mbavu. Na maneno ya Imamu Ali, man alima makanahu faqad naja. Ukijua position yako umewini, jua wewe kule ufiki, acha. Lakini haya ni kwa kusoma, msinielewe vibaya. Akina Sheikh Masasi, tuwasaidie vijana hawa, sio mnasomesha watoto zenu tu, na hawa nao tuwavute, kwa sababu wapo chini yetu. Vijana hawa wadogo wanahitaji kusoma, wanaimba hawa kwa sababu wanampenda Mtume Muhammad. Wangekuwa hawampendi Mtume wasingemuimba Mtume hawa. Hawa wanampenda kikweli kweli, wanahitaji kusaidiwa. Muda mwingine sisi masufi inafika wakati watu wanatucheka huko. Bahati nzuri sisi wengine ndio kama hivi, tunatembea sana mikoa mbalimbali na manchi mbalimbali, tunakwenda tunakutana na watu mbalimbali. Unafika wakati mnajadili mambo ya kielimu, unaona kwamba ni kiasi gani kuna watu wanatusema kwa vitu ambavyo hawana taaluma navyo. Tunawajibu vipi? Wakati mwingine unaweza kutumia nguvu kubwa kupambana naye, kumbe jibu lilikuwa dogo tu. Huyu kuna mahala padogo tu una switch, shughuli imeisha. Lakini unatumia nguvu nyingi mno. Vijana wenzangu na kule wanangu na wapwa zangu, tusome kweli kweli.
Muda mwingine tukiwaambia mnanuna, si hatukuletwa hapa duniani kuja kupiga madufu. Hatukuja sisi kuja kupiga madufu hapa. Hiyo ni burudani na sio haramu. Lakini basi tuangalie lengo mama. Mifano mingi ametoa ndugu yangu Sheikh Uwesu hapa. Mifano mingi, mimi sitaki kurudi kule. Mimi nasema tusome. Taallam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi. Soma, soma. Fa innal ilma zainun li ahli. Elimu ndiyo pambo la mwenye elimu. Mwenye elimu hata kama hakuvaa joho, ile elimu yake inatosha kuwa zaidi ya joho. Fa innal ilma zainun. Lakini wa fadlun, elimu ndiyo heshima. Ukitaka uheshimike kwa pesa, pesa zinafilisika. Elimu haifilisiki. Wal ilmu kanzun la yafna. Elimu ni rasilimali isiyokwisha, isiyofilisika. Tusome. Na hata uimamu, taniwia radhi maimamu, ukiwa hujajipanga kusoma utazika kichwa cha mbuzi kwenye mihirabu usiondoke. Vigezo huna. Huna vigezo, umekaa pale kwa sababu wewe mjukuu wa shehe. Muda mwingine tukiwaambia watu wananuna, lakini shekhe, ukiwa babu yako shehe, wewe usome kama alivyosoma Sheikh Uwesu. Hakuna habari ya kurithi ushehe wa babako. Wewe kama hujui kabebe mizigo sokoni. Maneno meupe watu waambiwe kwamba dini inahitaji kusoma. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa manittabani. Hii ndio dini yangu. Watu nawalingania kwa taaluma, kwa kusoma. Sasa tunarudi kule, hawa watu wasio na taaluma wakiulizwa wanatoa fatwa za ovyo. Wataalamu wa sheria wana maneno wasema, idha zalla alalimu zalla bizallatihi alalamu. Yule mnayemwamini kuwa shehe wenu akiteleza na watu wote ndio wanafanyaje? Sasa kwa kuwa unaaminika shehe, soma. Na unautaka ushehe, soma. Usijivune tu Sheikh Uwesu mjukuu wa shehe na mimi ni mjukuu wa Sheikh Uwesu, akifa Sheikh Uwesu inakuwa mimi shehe kwa kusoma. Lakini kama makoti utakwenda kurithi na viremba. Ukitaka cheo kasome. Hakuna habari ya kurithishana ushehe kama kusoma utaki. Habari hakuna. Vijana, huu ndio ujumbe wangu wa leo, nisiwachoshe. Tusome. Tusome.